Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Mimi ni Bahati kutoka Kenya, wananiita Bahati tena au the Eastlands Most Beloved ama the Ghetto President ama mtoto wa mama, na nafurahi sana kuja Dar es Salaam sababu nimekuja kufanya one of my favorite ama the biggest collab nishawahi fanya. Of course nimefanya collab nyingi na watu wengine, nimefanya hadi na watu wa nje kutoka West Africa, lakini nadhani collab yangu na MBOSSO ni nyimbo special sana kwangu, sababu ni nyimbo ambayo tunazungumza mengi brother, sitaki tuyataje, lakini brother, hata ukiangalia hivi sijalala siku nyingi, macho nyekundu, napigana sana na maisha brother.
Kabisa, una matatizo mengi najua. Kwa nini?
But hii ni nyimbo yangu na MBOSSO, tumekuja kushoot na director Kenny kutoka Zoom.
Yeah. Yeah, Zoom Production.
Yeah.
Na tutaanza kushoot kesho Mungu akijalia.
Yeah, kesho. Kwa hivyo nashukuru sana pia kwa nyinyi wote kutukaribisha, kutupokea bro.
Kutupokea ndo maana yake.
Yeah.
Sawa, na this time umefanya tena ngoma ya injili kutoka kwenye label ya WCB, yani kwa maana kama umemshirikisha msanii.
Yeah.
Why sana you focus always there?
Sababu mimi mwenyewe mi ni hardworking. Unajua, na kwa maisha yangu kama kuna wasanii nimeona sana hardworking. Si kutoka tu Tanzania but East Africa, ni wasanii kutoka Wasafi. Unajua mimi nimelelewa ghetto, mimi nimetokea maisha ya chini sana. Na kutoka Kenya si tumetoka mahali panaitwa EMB, nikiwa na Mr. Seed, najua atasema one or two things baadaye. Lakini mimi kufanya kazi na Wasafi ni sababu watu wanatia bidii sana. Tulipatana na MBOSSO mara ya kwanza kwa studio, alafu mara ya pili wakati wa launch ya Boy from Tandale, tukaingia studio na nilikuwa encouraged sana.
Yeah.
Naweza sema one of the most challenging collabs ambazo nimefanya kwa career yangu ni nyimbo yangu na MBOSSO. Ni nyimbo pia ilifanya nika improve sana vitu vingi kama msanii, na tusemaje, yani tuisubiri tu.
Mungu atajalia.
Bro, uko sawa?
Niko sawa.
Bro, umehit sana.
Ushafuturu au fungu? Ah, unaanza maneno yako. Bwana, karibu kwanza nyumbani, karibu Tanzania.
Unafanya?
Okay, sawa.
Nashukuru sana.
So kingine ambacho unakifikiria baada ya kuwa umefanya collab na MBOSSO video umeshoot, sisi tunaona pia unafanya tour Kenya.
Yeah, EMB tour.
Yes, na tushaona tour bus, tunaona kama ni kitu ambacho kitakuwa na ukubwa sana. Kwa Kenya sasa hiyo iko Kenya.
Yeah.
Kwa Bongo, what are you planning about the tour?
Kwa sasa nilikuwa nataka kwanza naomba sana wabongo pia, hii ni chance yangu pia wajue muziki wangu, waweze kuelewa Bahati ni nani. Unajua Tanzania kwangu ni kama nyumbani, na mimi kufanya nyimbo na tuseme MBOSSO ni sababu nataka kuonyesha, nataka pia sababu ako na crowd yake na ni msanii mkubwa sasa hivi kutoka asainiwe WCB, amepata even na new crowd.
Bado najitahidi bwana, sijakuwa msanii mkubwa.
Unakuwa basi bro, si unajua mimi mhubiri, mbona unaharibu prophecy brother?
Unaomba kula?
Oh. Kwa hivyo hii ni time yangu pia mimi nishare naye crowd yangu ya Kenya, naye pia ni introduce kwa Tanzania vizuri. Yeah, kwa hivyo najua watanifahamu zaidi, sababu pia ningependa kuna video zingine ambazo ningependa baada ya video yangu na MBOSSO nifanyie Tanzania, sababu unapenda Tanzania ni kama nyumbani.
Oh yeah.
Sisi wote ni watu wa East Africa.
Sure.
Yeah.
So tumeona pia umefanya na wakiume, umefanya na MBOSSO, tusha confirm ya kwamba mna shoot video, tushafanya na Slay tayari pia. Tunaangalia kwa mtoto wa kike sababu tunaona kama unapendelea.
Mtoto wa kike bado sijaamua, lakini kuna wasanii wazuri kutoka Tanzania. Yeah. Sana sana, sana ni tuwe na connection kwa studio, unaelewa? Mnaweza mkafanya nyimbo na msanii mkubwa zaidi, hata msanii mkubwa sana, lakini hamna ile connection, meaning hata nyimbo yenyewe itaenda kwa mashabiki vizuri, sababu ukiconnect na msanii pia mashabiki wana connect na nyimbo yenyewe. Yeah, kwa hivyo kitu kikubwa ni mtu awe rafiki yako kwanza. Yeah.
Kwanza lebo yangu ni kwanza ndo tumeanza tu, tuko na 1 year sasa hivi. Na nashukuru sana kwa sababu pia unajua pia Wakenya wametusupport na sasa hivi Watanzania wameanza kujua kuna kitu fulani kinaitwa EMB kutoka Kenya. Lakini kitu ambacho mimi nazingatia zaidi ni mtu ambaye anajituma, mtu ambaye anatia bidii. Sichukui wasanii ati sababu mimi ni mkubwa, hapana. Sababu tunataka tujenge industry ya East Africa, unaelewa? Na najua nikijenga Mkenya au nijenge Mrwanda, Mkongo, si wote hao watu wote ni wa East Africa. Yeah, that
Yeah. Kuna picha ulipiga picha na Jaguar.
Jaguar.
Jaguar. Sasa ile picha jinsi ilivyokuja ilikuja kwa ukubwa, sio kwamba ilionekana ni kitu ambacho ni cha juu juu.
Mheshimiwa.
Niliona picha nikaiona katika ina image, ina big image.
Yeah.
And watu wakajua Bahati kwa sababu ni msanii ambaye tayari ashafika level za kufanya collab na msanii yote. Na tunamjua mheshimiwa ni msanii pia mwenye class ya juu kwa muziki wa Kenya.
Yeah. Yeah. Yeah.
What are you guys planning to do? Maybe ni
Mheshimiwa anahudumia sana wananchi but hajatoka kwa music, lakini Jaguar is my good friend. Ni mtu ambaye pia amekuwa akimenta muziki wangu na EMB. Mtu ambaye amekuwa akitusupport kwa njia nyingi. Yeah, kwa hivyo collab inaweza ikatarajiwa very soon.
so bila shaka wewe ni kati ya watu ambao mlipokea kumalizika kwa beef kati ya Jaguar na Prezzo, na you preach gospel more.
Yeah. Yeah, ni marafiki.
So what can you tell us about the beef to be over?
Yeah, kuna beef. Siku hizi kuna beef kweli.
Yeah.
Kuna beef.
Sana.
Yeah.
Labda tu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.